Hello, my great fans, my great people. How are you doing this day? Welcome to my channel, guys. Remember to subscribe to Nelly TV. Like the video, comment. Na mimi nasemaga, Mungu akuonekanie na akubariki zaidi. And so guys, mambo kwa ground ni ngumu. Sisi kama wapenzi watazamaji tunajionea ni ngumu, si rahisi. Mimi naona ni ngumu. Je, wale ambao wanafanya mission wanaionaje? Ngumu zaidi. But with God we shall win. Shetani atatangulia kutawala, baadaye Mungu ataonekana. Na tuko na imani Charles atatoka pale safe and clear. And so nikiwa mdogo niliishi kutembea na mamangu. Popote alikuwa anaenda, tulikuwa tunaandamana na yeye. Kuna wakati fulani tulikuwa tunaenda sokoni na tulikuwa tunapitia ka shortcut fulani, na pia hiyo shortcut ilikuwa inapita kwa boma fulani. So hiyo boma ilikuwa imejenga ama imejengwa magorofa, ma permanent houses, boma imefenziwa, you cannot see inside. But kulikuwa na kijana fulani pale alikuwa anachunga ng'ombe. Huyo kijana tuliishi kukutana na yeye akichunga hizo ng'ombe. Hajielewi, anakaa zuzu. Nikakaa mahali nikasema hapana, hii kitu nitakuja kuuliza mamangu siku moja. So wakati nilimuuliza, "Mam, kwa nini huyu kijana anatoka kwa boma tajiri hivi na anakaa kilipunguani, hajielewi? Yaani hata ukimwongelesha hakuongeleshi. Yaani unakuwa scared, unaweza fikiria hata anaweza kuangukia kurep." Alikuwa weird sana. Alikuwa anafanya vitu weird. Ai, mama akaniambia sio boma zote unaona wako na mali ni mali za halali. Kuna watu wanataka mali za haraka. And so kwa hii dunia kuna watu ambao wanaabudu Mungu na kuna watu ambao wanaabudu shetani. Yaani wana believe shetani ndio kila kitu, hawajui Mungu ni nani. Na unapata watu kama hao, hiyo mali ambayo unaona pale ndiposa isimame, kwa sababu ni vitu za mali ya shetani, ndiposa isimame ama waishi nayo, inastahili watoe sacrifice. Na unaweza toa sacrifice aje? Wanaweza chukua mtoto wako firstborn waweke zile vitu ndani yake, na unapata huyo firstborn wa hiyo boma amepagawa tu, hajielewi. Ama unaweza pata mwingine ni kilema tu, si ati alizaliwa na ulemavu, no, ni kilema tu, yani zile vitu zimewekwa ndani yake zikamlemaza, ndio hiyo boma izidi kusimama. Ama sometimes unaweza pata wamechukua kijana wa mtu mahali wakamleta hapa na wakafuka vitu ndani yake asijielewe alitoka wapi, ama ifike mahali atake kurudi na arudi, so wanamfunga. Na hiyo wakati sikuwa naelewa sana mama ananiambia nini, but wakati nime grow up saa hii hapa hivi nimeanza kuelewa, na kile kitu ambacho kimenielewesha zaidi ni hii Senior Dave's mission. Hii mission ya kutafuta Charles. Hii ndio imenielewesha. So Charles amewekwa kwa ile boma, amefungwa kwa hiyo boma, amefungwa. Kile kitambaa mnaona cha black kwa kichwa kimemfunga akili zake, hajitambui, hajui ako wapi, hajijui na hajielewi. Kile kitambaa kikofia cha black kwa kichwa, alafu ile necklace mnaona pale imemfunga pale kwa boma, yaani maisha yake itakuwa kwa ile boma, imemfunga through uchawi. Unajua hawa watu hawajui Mungu ni nani. Wao wanaabudu shetani, wao wanaabudu miungu, miungu ya wanaabudu miungu, na pia they believe kwa mizimu, mizimu, mababu, madaktari. Hao ndio Mungu wao. Hawajitambui, hawajielewi.
It seems like the whole village wako na wamefungwa kwa uchawi, hawajitambui, hawaoni mbele, hawajui Mungu ni nani. And that's why unaona hata hawataki kusikiza kina Fred, maana kwao wanaona Freddy ni maadui, ni kama wamekuja kuwanyang'anya mali zao, yeah? Ni kama wamekuja kuiba mali zao, so hawatambui anybody there. And my people wanaweza kuua kwa sababu wao wamewekwa nguvu za kiuchawi na akili zao ni zile za kiuchawi, yaani wamefanyiwa uchawi, hawajitambui. And so hapa ni fasting and praying, fasting and praying ndio itasaidia. Na hiyo boma pastors mumwagike. Hata hapa si serikali tena. Hapa tukianza kuambia Freddy serikali serikali, it will do nothing. Hapa ni pastors, washikane mapastors. Na wanafukuzwa hadi nimeona mshosho pale na sufuria. Jameni, mapastors wanahitajika pale. Na ikiendelea hivi ninaona kwamba Pastor Elijah itabidi asimamishe mission, ahudhurie matanga kwanza. Ndio tena matanga ikiisha, ndio tena warudi kuleta Charles kama wamejipanga sawa sawa. Maana hapa ni pastors, more pastors, they are needed, more pastors. Sio rahisi. Hata hapo mkiambia Freddy bunduki bunduki, utapata Freddy anajilipua mwenyewe. Hapo ni uchawi. Anga ni ya uchawi. Anga ni ile imeshikwa na uchawi. Ni ngumu watu wangu. Ni ngumu. Kwa ground ni mambo ni ngumu. We just pray for them. Naamini Charles atatoka pale kwa jina la Yesu. Naamini Charles atafunguliwa. Zile minyororo ambazo amefungwa ndani za uchawi zile zitakatika. Shetani anaweza ona kuwa ametawala, ana win, but at last our God whom we serve will come and rescue Charles. Will come and make this mission successful. It's just a matter of time. Na sisi tunajuaga tukiomba Mungu anatujibu. Hawezi tuacha. Kazi yetu ni kuomba tu, maombi. Na maombi imetosha kwa hii timu. Si rahisi. So guys, let us pray to these people. We help them with prayers. More prayers. Charles kutoka pale si rahisi vile mnaona ama vile mnafikiria. It is hard. Ni ngumu. Ni ngumu. We, Mungu tu. But najua with the time mambo itakuwa sawa. And how I wish hata ungekuwa watu wa kusikiza Team Senior Dave inataka kuambia nini. But hata hawataki kusikiza. Wao ni kufukuza tu na mapanga. Hawataki kusikiza wanataka kusema nini. Wakae chini waelewane. Hawataki kusikiza hiyo. Hawataki. But we believe things shall be okay. And so guys, bye bye. Baadaye.